Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Kenya One News KE, then this is the time. Tunasema kwamba unafaa kusubscribe alafu kisha uweke notification on ili siku zote uondo unaposhuka watu tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Nina imani kwamba umefanya kusubscribe pale kwenye Kenya One News KE, alafu kisha notification umeweka on ili mambo yaweze kuwa bambam. Thank you. Huyu hapa ni askofu wa jimbo Katoliki la Marsabit, anajulikana kama Askofu Peter Kihara. Na utakumbuka hivi majuzi pamekuwepo na ish ish kuhusiana na kauli yake Papa Mtakatifu ama yule Pope Francis. Na ni kuhusiana na swala nzima kwamba Papa aliruhusu kanisa Katoliki na vile vile mapadri wa kanisa na maaskofu wa kanisa Katoliki kuwa wana uwezo wa kubariki basi ndoa za jinsia moja. Katika hili kauli ikiwa kwamba wote kanisa, yani walitumia jina the church is universal, hivyo linafaa kuwakubali wote wale ili kidogo kuweza kuwabadili na ili waache kuwa watenda dhambi na waweze kuwa watu na ambao basi wanafuata mienendo inayostahiki. Basi ndilo swala na ambalo liliibua mihemko katika kipindi cha wiki mbili hivi au wiki moja na tangu alipolizua Papa Francis, na tayari limeleta mihemko hapa kule hapa kule. KCCB na ambalo ni baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki hapa nchini, wao walizungumza wiki jana wakitoa mtazamo tofauti na hilo na wakisema kwamba Papa hakusema kwamba tunafaa kubariki ndoa za jinsia moja, ila ni kwamba tunafaa kumkubali kila mmoja, na ambalo ndilo jukumu la kanisa kuwakubali hata wale wenye dhambi, kwa kuwa Yesu alikuja kwa ajili yao na ndiposa akafa msalabani. Iko sawa mpaka pale? Natumai tunaelewana, sijakukanganya au kukuchanganya. Safi, twende mbele basi. Sasa askofu wa jimbo Katoliki la Marsabit naye Askofu Peter Kihara pia naye amejiunga na msimamo ule ule wa KCCB akisema kwamba ndivyo hivyo, kwamba kanisa halijakubali kubariki ndoa za jinsia moja. Hilo la kubariki ndoa za jinsia moja hapana. Naye askofu kwa upande wake naye pia amezungumza kuhusiana na hilo akisema kwamba halikubaliki kamwe na ni kinyume na vile vile vitabu vitakatifu, na hivyo kubariki ndoa za jinsia moja la hasha. Sasa bana, inakuwa kwamba ni ambacho kinahitajika ni kwamba wale nao pia ni binadamu wakubalike, na hilo ndilo alilomaanisha Papa Mtakatifu Francisco. Hivyo wengi linabaki tu kutoelewa, kwa kuwa palikuwepo na maswali, unasikia mja anauliza, hivyo pana uwezo mimi askofu akanibariki niende nikaibe? Alafu inakuwa hapana, ni dhambi. Na sasa mbona basi tumbariki mtu na ambaye pia tunajua kwamba anafanya dhambi? Hivyo inabaki pia ni dhambi. Hivyo ndio maswali na ambayo watu wanaibua mle nje, inabaki kwamba kidogo linakuwa lina ish ish aina ya kwake, na hivyo nadhani itabidi tena Papa Francisco tena kutoka tu pale Rome tena Vatican kuweza kulifafanua kiutaratibu tu alikuwa na maana gani, kwa kuwa mitazamo kama unavyoisikia basi ndivyo hivyo, na ndivyo hali ilivyo, na ndiyo kauli yenyewe, na ndivyo hali itakavyokuwa, kwa kuwa basi likishasemwa na Papa inakuwa ndivyo hivyo. Lakini bana, liliwahi fanyika hili katika kanisa la Kianglikana kwamba pale Uingereza wao pia walikubali hilo, akasema ni vyema kubariki ndoa za jinsia moja, lakini Kiafrika tunajua vizuri kwamba hilo litakuwa vigumu. Hivyo je, patakuwepo na mpasuko kati ya uongozi ule, viongozi kutoka pengine bara Ulaya na mataifa ambayo yanakubali hili kufanyika sawa na viongozi wa bara Afrika, au ndio tu ni kawaida hili kwamba sawa, lakini kwetu hatulifanyi, kwa hivyo mtatuzoea tu. Hebu acha comment ya kwako bana, na kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Kenya One News KE, then fanya kusubscribe ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza tu kuweza kuupata. Weka notification, usisahau kucomment pia. Thank you.
Mungu hauna kipimo, unaita wote walioko ndani, walioko nje, na zote tukienda kwake, kwanza tujue sisi ni wenye dhambi, tutubu na tuweze kufuatilia na kufuata njia safi ili tuweze kupata sakramenti na baraka zake zingine. Lakini ya kutubu ni lazima Mungu aonyeshe upendo wake.
Sherehe tunayosherehekea leo ni ishara ya upendo wa Mungu. Aliashiria mwanaye aliyejifanya mtu akazaliwa ili atualike zote, atuonyeshe njia ya kurudi kwa Baba tukiwa na maisha yaliyotakaswa. Hivyo ndivyo Papa anataka kufungua milango kwamba binadamu yeyote yule anayokubali ni mwema, yule anafikiria ni mbaya, tumeitwa tutubu na tumrudie Bwana tuweze kupata baraka tele, na sio kwa wale walioko ndani ya kanisa tu, hata wale walioko nje. Kwa hivyo mambo mengine tunaweza zungumzia dakika nyingine, lakini kwa sasa fikira ya Papa ni kualika wote, vile Mungu anaita wote watubu na waende kwake, na atawasamehe na wataokoka mwishowe. Kwa hivyo wasikilizaji wetu wapendwa, tuendelee kufuatilia yale yatakayokuja, na kama kuna shida yoyote tunaweza kukaribia, sio askofu peke yake, bali wachungaji wa kanisa Katoliki zote. Tumesoma barua hiyo na iko tayari kwa yeyote yule anataka kufahamu, kufahamishwa ama kuisoma pamoja ili asikie maneno ya Papa. Papa hakutaja mambo ya kijinsia, mambo mengine ya wale wastahili, anazungumzia tu kwa mwaliko wa Mungu ambao ni wa upendo, hata wale waovu waache uovu wao wamrudie, na wale walioko ndani pia waweze kutakatwa na neema na baraka yake. Same gender. They cannot. This has no place for that. And it doesn't touch even that, because it's already impossible through the other sacrament. The sacrament of matrimony is not possible.